Ni vitu vya uongo, unabaki unaviangalia, maisha yanaendelea, kwa sababu Baba Levo ndo ameshakuwa ni content, utafanyaje sasa? Yeah.
Ya, moja ya clip ambayo sasa hivi inasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii ni ile clip ya Rayvanny na Paula. Wewe ukiwa ni mmoja wa familia ya WCB, unatuwekaje kwenye hilo?
Mimi kwa upande wangu niseme tu wazi, Rayvanny ni mtu mzima. Yule Paula watu wanasema ni mtoto, lakini ni mtu mzima. Au sio bwana, alishavuka miaka 19 anaenda, sio miaka 18. Tayari ni mtu ambaye tayari ana mihemko tayari. Na hiyo huwezi kumzuia. Mtamzuia kwa Rayvanny, atatafuta chocho lingine kwa sababu tayari, au sio bwana, nanga ishapaa. Au sio bwana? Sasa mtakuwa mnazuia, ni bora hata ungemwacha kwa Rayvanny ambaye ni star na mahela na kila kitu. Sababu Rayvanny ni wa pili kwa digital platform Tanzania. Kwa mwezi uliopita amelipwa milioni 90, sio dola 45,000, karibia milioni 90 na kitu. Bora mngemwacha hapa, vinginevyo mtamkuta ameshajitumbukiza sehemu kwa muuza mitumba, au sio bwana, atakuwa anakuja anarudi kwa mama yake ananuka mitumba.
Lakini Baba Levo, leo kwenye Instagram yako umeposti watoto wako, ulikuwa unawawekea mapozi ya kupiga picha. Ukasema kwamba unawatengenezea mazingira wasije kuwa wakina Paula wa baadaye. Kuna mtu alikuja comment kwenye Instagram akasema, Baba Levo, na wewe una watoto wanakuja kufanya kubwa zaidi ambayo pia amewafanya Paula muda sio mrefu. Uone kwamba itakuwa unawatengenezea mazingira mabaya watoto wako.
Na watoto wangu siwatengenezee mazingira mabaya. Watoto wangu ni watoto wa kishua. Watoto wangu ni tofauti na Paula. Leo lazima ulijue. Wale ni watoto wa kishua.
Tofauti gani?
Kwa baba yao sasa. Nguvu zangu zote unavyoona hivi, nakubali kutukanwa, nakubali kushambuliwa na kila kitu. Nguvu zangu zote nimeweka kwa watoto wangu. Wale watoto wanaishi kama yai. Au sio bwana, hawazululi, hawafanyi chochote. Wakimaliza kufanya homework wanakaa wanaangalia katuni. Nimewanunulia TV ni kubwa, nilienda kuangalia kwa Diamond ile nchi sijui 80 na ngapi. Na mimi nikajipiga piga na mimi nikaweka pale ye. Katuni wakiangalia Tom and Jerry, wakimaliza ni kulala. Asubuhi gari ishafika pale kuwachukua, school bus shule. Wale ni watoto wa kishua, hawawezi kuwa kama Paula. Au sio bwana? Paula naona alipata mhaho hapa katikati baada ya kuonekana baba mzee na mama.
Lakini mtoto wa kaka yako, mtoto wa majani ujue.
Si ndio nasema baada ya mama kuna nili Majani mwenyewe alishasemaga kwamba bwana, kuhusu Paula nimenyanyua mikono. Lawama zote apelekewe mama yake. Wanawake wanang'anyaga wakalee watoto. Vitu ambavyo hawaviwezi jamani. Ndio maana sisi wengine tumewanyang'anya wanawake zetu wote watoto wetu. Tunakaa nao wenyewe ili kuwapa muangalizo mzuri. Au sio bwana? Kwa mimi kwa upande wangu kuhusiana na issue ya Ray na Paula, au sio bwana? Mimi nadhani tulikuwa tunapaswa tubariki waoane. Mbona hapa waoane. Sio kushambulia eti wasioane. Kwa sababu Paula alikuwa amemaliza form 4. Hasomi.
Anaenda form 5.
Wapi? Shule gani? Wanafunzi wa form 5 wote washaenda.
Mama yake ameandika leo, mama yake ameandika.
Ameandika anaenda lini? Wanafunzi wote wa form 5 wameshaenda. Yeye alikuwa anasubiria nini? Au ndo anataka kumvalisha nguo za shule sasa hivi? Aonekane kama ni mwanafunzi. Sasa tusibadilishe cheupe kuwa cheusi. Yeah.
Ya, Baba Levo, watu wanasema labda kutokana na picha za Harmonize kuonekana akiwa na mama yake na Paula ndo huenda Rayvanny ameamua pia kutuma ile clip.
Sasa hivi havihusiani kwa sababu Harmonize ana maisha yake na Rayvanny ana maisha yake. Wale mimi ninavyojua kwa upande wangu ukiniuliza sasa hivi, kwa sababu mimi nishamuona Rayvanny na Paula mara nyingi, ni rafiki yake, au sio bana? Paula anapenda muziki wa Rayvanny, ameshajirekodi mangoma kibao na nini anaimba, au sio bana? So yani kwa kimsingi ukiangalia kimsingi Paula ni shabiki wa Rayvanny. Sasa unaweza kukuta hata sio wapenzi. Mbona? Unaweza kukuta hata sio wapenzi, ni watu ambao anakwenda pale wanapiga picha, wanaenjoy, wanapiga mambo mengine yanaendelea. Kwa sababu ukiangalia hata zile video anajirekodi mwenyewe mtoto kwa star jamani. Turudi kwenye uhalisia. Lakini all in all limeshakuwa limekuwa. Au sababu tutaona mwisho wake ni nini. Unaelewa vizuri? Kwa sababu kuna vitu vya uongo kuona yule alisema kama siku ile alikuwa ameenda na Hamisa Mobeto. Mobeto kamuonesha bwana, ndugu yangu, siku ambayo nilikuwa naye ilikuwa ni hii na nywele zake zilikuwa hivi. Alienda na mawigi matatu kwenye begi jamani. Alienda na mawigi matatu. Sasa kama mtoto ameshakuwa anaweza kubeba mawigi matatu manne anaenda kubadilisha juu kwa juu. Sasa huyo sina maana nanga ishapaa hiyo. Sasa ungemwacha kwa stage tulilizake kwa Vivan Boy.
Chui. Yeah.
Bana, thanks sana kwa ajili ya time yako baba.
Mimi nashukuru sana na namshukuru sana Fred Vunjabei na Too Much Money. Tuko hapa na tutasapoti popote ambapo wao watakuwa wanakwenda. Sisi kama vijana ambao tunamsupport kijana mwenzetu tutakuwa tuko pale. Lakini pia ndugu zangu wa online TV, niwaambieni tu kuna dili kubwa naenda kusign. Kwa nitawaita, na nikiwaita mjue ni posho ni mlima. Mimi sitakage mnakuja sehemu amuondoke hata na laki tatu tatu, laki mbili mbili.